Milango ya shari, kila amali ya kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Atutakabalie mema tuyafanyayo, na atuwafikie kutaka toba kwa mabaya tuliyoyafanya, na atuhifadhi na kila ovu na kila baya na kila chafu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao waregeane, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wazae salama salimini, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Na wale ambao kwamba wachangia madarasa kama haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu na wao awalipe mazuri hapa duniani na kesho akhira. Amin, amin, amin. Darasa yetu tuko katika kuelezea kwamba jambo lolote la kheri ni sadaka, jambo lolote la kheri. Na Muislamu au kwa lugha hanufu mu'min hatakiwi kudharau kheri yoyote, na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, la tahqiranna minal ma'rufi shay'an, usidharau jambo jema lolote, walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Manake hichi ndio jambo chache halikuchukulii chochote wewe, japokuwa utakutamana na ndugu yako, utakutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha. Bashasha itakupunguzia nini wewe? Lakini kuna watu wataingia salamu alaykum, salamu alaykum, wewe nimekwambia salamu alaykum, manake amani juu yako. Angekwambia vita viwe juu yako ungekasirika vipi? Mimi nikwambia amani juu yako wewe salamu, taratibu, bashasha. Manake hata bashasha usidharau. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kutabasamu mbele ya ndugu yako ni sadaka. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kule kutabasamu mbele ya uso wa mwenzako ni sadaka. Naelewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, wakikutana Waislamu wawili wakasalimiana na wakapeana mikono, huteremka rahma 100, 99 aktharuhuma bishra, yule anayesmile zaidi. Vipi bwana, ama mazuri, salama, huna neno, wajipunguzia percentage, lakini nyote kiwa salama salama, tabasamu. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi adharau kheri yoyote, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi al-Qudsi kwamba e mja wangu, usidharau katika wema jambo lolote, yani taa, kwa sababu mimi nimeficha radhi zangu kwenye taa yangu. Hujui ni taa ipi, ibada ipi, kheri ipi utaifanya iwe ndiyo sababu ya wewe kupata radhi za Mungu. Na usidharau katika maasia yangu maasia yoyote, kwa sababu mimi nimeficha hasira zangu katika maasia. Bahati nasibu, hujui ni maasia gani waweza ukayafanya, wakati ule ukiyafanya ndiyo sababu ya kupata hasira za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ukikasirikiwa na Mungu una faida gani ya furaha ya viumbe? Na ukifurahikiwa na Mungu una hasara gani ukikasirikiwa na viumbe? Kwanza uko atakukasirikia, nani ataweza kutajara kuwa jeuri amkasirikia aloridhiwa na Mungu? Nani ataweza kumwendea kinyume alokubaliwa na Mungu? Pengine mtu ataweza kuniambia mbona Amwabudu Mwenyezi Mungu na nikasirikia hata kafa, hasira zake hazinidhuru chochote mimi. Lakini kukasirikiwa na ahlullah, watu wa Mungu, ndo kitu ambacho kwamba chatakiwa wewe ukiogope. Lakini kukasirikiwa na aadaullah, hilo huwezi kulikosa, sababu asompenda Mungu hapendi watu wa Mungu. Wewe usione amekukasirikia wewe, huyo alokuumba wewe pia hampendi, atakupenda wewe? Sasa ndio maana ya kuwa aloridhiwa na Mungu hajali kukasirikiwa na kiumbe, yani hajali kukasirikiwa na kiumbe asopendwa na Mungu. Na haiwezekani upendwe na Mungu ukasirikiwe na waja wa Mungu, manake hazipambani hivi vitu viwili. Wewe wapendwa na Mungu na wale waja waliopendwa na Mungu wakutukie wewe, haiwezekani. Lazima atakuwa mmoja wenu hajapendwa na Mungu. Ikiwa mimi napendwa na Mungu na wewe wapendwa na Mungu, alafu mimi na wewe tuchukiana, haiwezekani, wala haitotokea dini hiyo, wala hayatotokea mapenzi hayo. Lazima mmoja wetu, ima mimi au wewe, si mkweli katika mapenzi tunaodai. Lakini ikiwa ni kweli mapenzi yetu kwamba mimi napendwa na Mungu na ni kweli wewe wapendwa na Mungu, lazima mimi na wewe tufanye nini? Tupendane. Walillahi almathalul ala. Wanachama kimoja tu watachukiana? Watu chama kimoja watachukiana? Si kwa chama chetu hichi bwana, lazima tushikane. Hawa kwa chama na pengine si kweli, maneno tu. Itakuwa walopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haitokei, haitokei. Na ndiyo kaona wale ambao kwamba wapendwa na Mwenyezi Mungu, utampenda mtu from nowhere. Wewe ukimuona tu umempenda lillahi ta'ala, sema sijui ametoka wapi, hujui. Kwani moyo wako wewe uko chini ya mikono ya nani? Ni wewe tu hujajua kwamba moyo wako uko chini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme sijui mapenzi yangu yanatoka wapi mpaka nampenda shekhe yule, nampenda ustadhi yule, nampenda kijana yule, nampenda mzee yule. Ukiulizwa wampendea kwa nini? Lillahi ta'ala, basi yatoka kwa Allah. Lakini mwingine lazima useme nampenda, yuanisaidia, ana pesa, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia kwamba hizbu ni mbili, makundi ni mawili, kuna hizbullah na hizbu shaitan. Basi ala inna hizballahi humul, basi. Sasa hizbullah, kile kikundi cha Mwenyezi Mungu lazima kiwe kina networking ya kuwakusanya. Unajua leo tumezoea network ya wireless, sema wifi iko, maana mtu akiingia ndani ya nyumba kabla kuuliza kibla ni wapi, mwanzo uliza wifi iko wapi. La haula. Kuna watu muhimu ndani ya nyumba, hata kusiwe na nguo za kuswalia, yes muhimu, lakini kuwe na wifi. Sasa hii wifi hii simu hii ukipewa password si utaiconnect ha? Na kuna watu hata kama humpi password mmajagina, ataingia kwenye password na akubadilishie. Nakumbuka Biswa, nilikuwa na rafiki yangu wasafiri, tukaingia kwenye basi, basi lina wifi, akatupa ile password, tumetia. Sasa ile wifi ilikuwa very slow. Ule mwandani wangu ni mtu msomi katika haya mambo, aliingia kwenye ile router akabadilisha password, kisha akaniambia mimi badilisha password sasa ni hii. Tukautumia mimi na yeye tu, mimi siyajui. Baadaye ananiambia umeona imekuwa faster, wajua kwa nini mimi ninabadilisha. Sasa mimi usikia watu walalamika, dereva wifi haifanyi kazi, dereva hayui kitu, amepewa ofisi, tuna gari imeshaondoka, sijui nini bwana, haina bundle. Kumbe yeye ameingia kwenye ile wifi akawabadilishia na password, wakawa watu wote kwenye gari hawezi kutumia ila sisi wawili. Si sawa? Lakini nataka kupa mfano tu. Sasa wewe umezoea kwamba hizi simu hukonektiwa na wifi, na hizi nyoyo zina wifi. Ukiwa moyo wako wapenda mema, direct utakwenda kwenye wireless ya mema, utawapenda watu wema. Ikiwa moyo wako sasa ni upande ule mwingine, ndio hayo utawasengea wenyewe. Ingie mwenyewe kwenye YouTube watafute, usishangae, ni wifi tu. Maisha ni wifi bwana, wireless tu, ta connect tayari, atakusendia sasa.
Utatumia exendra sijui nini nini, utasendiwa sasa. Sasa ukiconnect na watu wema, hukutumia mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu, mahaba ya kuwa karibu na Mola wako, mahaba ya kuwa karibu na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaba ya kuwa karibu na mambo mema, mahaba ya kuipenda Qur'ani, mahaba ya kupenda adhkari, mahaba ya kupenda swala za mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala aksu bil aks, na kinyume hivyo hivyo. Ikawewe ni kama vile bwana akitoa nyimbo mpya nitumie, hivyo hivyo sasa. Na huko akisoma karali jipya nitumie. Mifano ni hini hini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa fil ardi ayatun lilmuqinin, bas wa fi anfusikum, hata kwenye nafsi zenu kuna aya nyingi za kuonesha Mungu ni Mungu, lakini afala tubsirun, hamuoni nyinyi mpaka leo bado tu hamjafahamu haya mambo. Hizi teknolojia zimewekwa kutuongeza sisi imani Waislamu, lakini watu wengine waangalia vitu sathia juu juu tu, lakini havikuletwa ila kila kukidhoofika imani Mungu hutuletea kitu. Subhanallah. Zamani watu walikuwa hawaamini kwamba waja wema waweza kuona jambo naye hako. Mtu uko hapa akaona mambo yafanyikao kule. Mungu akatuletea CCTV. Wewe uko hapa, kuna watu hivi sasa hawako hapa darasani, lakini wana CCTV za msikiti Shibu, huona hapa Shibu nani huko nani hako, naye hako hapa. Sasa wewe wakubali kwamba CCTV yaweza kumuonesha aliyokuwa mbali, lakini hukubali kwamba Mungu aweza kumuonesha mtu aliyokuwa mbali. Subhanallah. Angalia udhaifu wa imani. Na ni kaida, ukiwa dhaifu wa imani utaaminia mzungu, lakini ukiwa na imani kubwa utaaminia Mungu. Mwangalie Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummahani amerudi amwambia, usiwaeleze makufari hawatakukubali. Akamwambia, vipi siwaeleze? Na mimi nimetumwa kueleza, atakaye kunikubali na nikubali, asionikubali shauri yake, lakini mimi nitawaeleza. Amemkataza sana Ummu Hani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akaja akawaelezea, pambana na Abu Jahal. Oh, tupe kuna latest so hiyo watu wa sherehe. Haya Sheikh, tuambie kuna mapya gani? Au kwa lugha ya kikwetu, ama kuna twari gani jipya unataka kulidundisha? Amwambia usriya bi albariha, jana mimi nimepewa safari ya Isra, kwenda wapi? Baitul Muqaddas. Na alfajiri ukao kwa kwetu. Hili la leo hata shehena huyalitia. Hili twari la mali mara hili hata shehena halina. Salala. Nikikukusanyia watu utawaambia maneno haya, sio kwa kunidanganya mimi tu. Naam. Jale, jamani, sikizeni Muhammad. Muhammad wewe umetuletea mpya kali hii. Manake ungepambana na vijana sasa, nikwambia mzee, hela tafadhali vuta, lakini koko toa. Wewe vuta na koko, tofauti yako. Subhanallah. Watu, kuna watu majeuri. Wakakusanya Mtume sasa akawaelezea, wakawa wenye kushika kitwa, wenye wajua tena ungeeleza habari ambayo sio. Alihadha jamaatana, yani wewe umetukusanya kwa hili tu, hakuna la maana lolote ila jamani, hii ndio habari iliyoko. Sasa niwaambie nini? Ama kweli we Muhammad umezidi. Tabba laka ya Muhammad, mimi nimeangamia, sikujibu. Kisha kukashuka aya tabbat yada abi lahabi wa tab. Subhanallah, subhanallah. Miaka 10 imeshuka aya tabbat yada abi lahabi wa tab, na Abu Lahabi hakuweza kusilimu. Maana Abu Lahabi angesilimu tu ungekuwa hakuna tena Qur'ani. Maana Qur'ani atuambiaje? Sayasla naran, yeye na mke wake, wa mratuhu hammalat alhatab. Lao Abu Lahabi tu angesema jamani, haya mmesilimu, kuna Qur'ani tena? Wewe Muhammad unaenda mimi nitaingia motoni, asilimia ingia motoni. Lakini angalia vipi alikuwa na confidence kwamba wewe huwezi kusilimu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyu huyu alomwambia Abu Lahabi mpaka Abu Lahabi kufa kwenye vita vya Badri ni miaka 10 kuteremka, kuanzia iteremke tabbat yada. Tabbat yada imeteremka mwaka wa 3 kuanzia mtume Miaka 10 hakuweza kusilimu. Huyu huyu alionena maneno haya ametueleza mingi mimi na wewe kwamba yatatokea. Je, imani yetu tuamini ni kweli yatatokea au tuna shaka? Hakuna mtu aweza kumwambia mtu hivi hivi, amwambie wewe utaingia motoni, na yule mtu aweze kukaa apate opportunity ya miaka 10 kuweza kutangua lile neno na asilitangue. Ndio hata msomi mmoja wa Kiingereza akiitwa Dr. Miller asema hili ni moja katika aya iliyonifanya mimi ni ukubali Uislamu na kukubali Muhammad ni mtume wa kweli. Huwezi wewe kumwambia mtu within 10 years ana opportunity ya kuweza kulitangua lile neno na asilitangue. Angalia aya katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuambia kwamba utapata ambao kwamba ni maadui sana kwa wale walioamini ni Mayahudi. Aya tuisoma mpaka mwisho wa juzu ya 6 kuingia juzu ya 7. Ilikuwa Mayahudi wataka kuitangua Qur'ani, na leo twawaambia kweli, kama nyinyi wataka kuitangua Qur'ani Mayahudi, si Mungu anena nyinyi ndio maadui sana wa Waislamu? Watangaze kuanzia leo sisi na Waislamu kitu kimoya. Bali iliyoko baadhi ya Waislamu huipeka wao kwa Mayahudi. Baada ya Mungu amekwambia hawa Mayahudi wabaya, hawa watakuwa na uadui sana. Tumekuwa sisi Waislamu huipeka kwao, ilikuwa wao wauvunde Uislamu, manake kuivunda Qur'ani ni kuvunda Uislamu, lakini haiwezekani. Yule anayetamani Mayahudi wasiwe maadui, wasiwe na vitimbi kwa Waislamu, huyo hajafahamu Qur'ani. Yatakiwa wewe kila ukiona Mayahudi wamezidi kuwa ni maadui, uzidi kuamini kwamba Qur'ani ni kweli, uzidi kuamini kuwa Mtume alisema kweli. Sasa Abu Jahali baada ya kuondoka hapo akapambana na Saidina Abubakar, akamwambia Saidina Abubakar, sikia rafiki yako huyo, anani amekuja na story kubwa. Ipi? Asema jana mpelekwa Baitul Muqaddas. Sikiza Saidina Abubakar, sikiza imani ifanyavyo kazi. Amwambia in kana qala faqad sadaqa, ikiwa amesema ni kweli. Mimi natarajia aniambie habari za mbinguni, nyinyi uniambia habari za ardhini. Mimi natarajia anielezee habari za mbinguni, ama habari za ardhini hizi mimi mia fil mia. In kana qala faqad sadaq, ikiwa amesema basi amesema kweli. Na aya ikashuka, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Alladhi jaa bisidqi ni Mtume Muhammad, saddaqa bihi ni Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kudharau kheri. Ukimwona Muislamu kumwambia sunna, nawe si sunna tu, hajafahamu ni sunna ya nani. Sema inshallah na mimi nitafanya, inshallah na mimi nitashikana nayo, inshallah na mimi nitaitajidi. Lakini kudharau tu kusema nawe sunna nyingi, sunna ni hiyo tu, wewe shika hiyo. Hujui hii sunna pengine inaweza kuwa ndio sababu. Angalia Bilal bin Rabah. Huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisikia sati za miguu. Sati ni hizi nyayo, nyayo za miguu. Hizi si nyayo, ha? Full step. Ha? Footstep. Haya, tunao wang'ombo hapa, footstep. Alizisikia peponi, akauliza miguu ya nani hiyo? Akaambiwa ni Bilali. Bilali ashasikilia huku. Haya, akauliza Bilali, mimi nilipokwenda huko mbinguni nilisikia nilipokuwa peponi nimesikia sauti ya miguu yako. Wewe una ibada gani uifanyayo ambayo mimi sijajua kwamba ibada hiyo ukiifanya ungia peponi haraka? Akamwambia la, mimi sina ibada nyingine ila nikitawadha baada yake heshima ya ule udhu huupigia raka mbili. Kila kitawadha mimi nikimaliza mwanzo huupigia ule udhu. Pengine mtu ataweza kuuliza Amekwenda Isra na Miraji ilikuwa bado swala. Yaani yeye wajua watu walikiswali, hata Mtume alikiswali kabla ya kufaradhiwa swala, lakini swala hii tuiswalio ilijulikana baada ya kuja Isra na Miraji. Walikiswali vipi? Huna haja, wewe jua tu walikiswali. Maana hivi itakuwa pengine swala mtu akusomesha na ustadhi, Mtume kabla hajaenda Isra na Miraji alikiswali vipi? Sasa utakuswali swala hiyo wewe? Wewe si swali hii, na mara nyingi utampata wewe hata hii haiswali. Yeye huuliza hata hakujua hiyo. Wewe ukimuuliza hii, haya hii huiswali wewe, hebu nieleze yaswaliwa vipi? Haijui. Alafu kangaika. Sasa wewe huijui hiyo, hata kuijua hiyo. Tu jua kwamba Mtume kabla ya kufaradhiwa hii swala walikiswali mswala gani aijua yeye, hakutueleza basi. Si muhimu sisi tuijue, muhimu tujue kwamba alikiswali. Kwa hiyo tusidharau katika mambo ya kheri. Hadithi tulikuwa tukisoma ni at-tahur shatrul iman, tahara ni nusu ya imani. Tulielezea tahara upande wa kujisafisha ndani, tukaingia kuelezea tahara hii ambayo kwamba tuijuao ya kutawadha, na tukaelezea baadhi ya hadithi zinaonesha umuhimu wa kutawadha. Udhu ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa safari moja, akaambiwa, ya Rasulullah, siku ya Kiyama watu wote kuanzia watu wa Adam kuya ndo mitume wote ndo mitume yote mpaka huu ummati wako watakuwa sehemu moja, kiwanja ni kimoja, na hako hakuna uniform. Sasa wewe utajuaje umati wako? Utajua wewe katika umati wangu, utawajuaje? Kazi ya kila mmoja kuja na mimi niko na mimi wako, hakuna hiyo. Sasa iko alama. Mtume swalla sallam asema naam, asema yuta inna ummati yud'auna yawma alqiyama ghurran muhajjalina min athari alwudu, umati wangu wataitwa siku ya Kiyama ghurlan, hali ya kung'ara mapanja yao, muhajjalina, hali ya kung'ara zingaja zao. Yani ona sehemu hii itakuwa ya ng'ara sisi wa ummati Muhammad, na sehemu hii min athari alwudu, kwa ajili ya athari ya kutawadha. Faman istataa an yutila ghurratahu falyaf'al, kila ukiweza kuzidisha wewe, kama kutawadha mpaka hapa osha mpaka huku, kama kutawadha ni sehemu hii osha yote, falyaf'al, kwa sababu mng'aro utafika sehemu ulipokuwa yakifika maji ya udhu. Wewe waona wewe hapa waosha tu, kumbe warichaji uso wako, warichaji viungo vyako vitakuwa vikireflect. Si leo twaona kuna vitu ikizimwa tatu chafanya nini? Cha reflect, cha blink namna hiyo, ukaona kile. Mfano wa almasi ikianguka mahala, wewe zima taa utaiona hiyo hutoa, au lulu hiyo hutoa mwangaza, haswa lulu kizima taa ndo yaanza kutoa mwangaza. Basi siku ya Kiyama wale waliokuwa wakipenda sana kutawadha automatically kina nani? Uliza sasa utajua zingina nani? Mbona ulikuwa huendi msikitini wewe? Mbona ulikuwa hutawadhi? Na maana ya hii hadithi si maana kwamba utawadhe uishike mbio ende zako. Asli asoswali hatawadhi, hii tu kwa kaida ya wewe ushawahi kuona mtu? Mimi sijawahi. Mtu ingia msikitini akatawadha tu kisha huyo. Mara nyingi atawadhao ndio wafanyao nini? Subhanallah, siri kubwa. Mara nyingi atawadhio ndio aswali. Sema tu kuna wengine hutawadha, kuna wengine huipaka mai. Hapo ndipo tofauti. Kama kuswali, kuna wengine huswali, kuna wengine huipiga na makanda. Inshallah tusiwe katika hao wenye kuipiga makanda, lakini mara nyingi atawadhio ndio afanyao nini? Aswali. Angalia wewe faida. Kumbe huu udhu ni moja sababu kubwa ya wewe kuweza kutambulikana ni ummati Muhammad kesho kiyama. Subhanallah, angalia, angalia, angalia alama umma uliotangulia Wudhua, atakayekutawadha udhu mzuri, fa ahsana alwudhu, yani akafanya ule udhu uzuri, maana akatawadha itakiwavyo, kharajat khatayahu min jasadihi, makosa hutoka katika vile viungo unavyoviosha. Yale makosa ya mato, ulikuwa uko nje pale, amepita mwanamke ukamwangalia, makosa yale yakatoka. Mwanamke amepita wakati ngoja siku hizi harufu ya udhu nukia harameni hiyo. Hiyo harameni unayonena ni haramu waswawe. Mashikio umesikia, umesikiliza maneno ya sofa, si kusengenya, maneno ya sofa. Kuna tofauti kusikiliza maneno ya sofa, mathalan kuna na maneno machafu hayafai, lakini kuna kusengenya, yale madhambi yake yale mpaka utake msamaha. Ama yale maneno tu umekwenda kusikiliza maneno si ya kweli, maneno ya sofa, maneno machafu machafu, yale hufutika. Ukisha kutawadha wewe ukiosha masikio, yale madhambi hutoka. Ukisukutua wewe umetamka maneno machafu, hukumtaja mtu, hukumsengenya mtu, hukumvundia mtu cheo chake, umenena tu maneno machafu. Kuna watu wengine wanenea maneno machafu, maneno si mazuri. Ukitawadha, ukitupa yale mai na madhambi nao hutupika. Ukiosha mikono, kama mkono wako umedara kitu hakifai, sio umetukua, umekidara. Ukikitukua mpaka ukiregesha, umekidara kitu chochote ambacho hakifai. Salimiana na mwanamke hey, sijakwambia nenda kasalimiane na wanawake kisha tawadha. Hey, baba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la ayyuraba ahadukum bishu'latin minan nari khairan lahu min an yamassa jildan la tahillu lahu, kupigwa na mwenge wa moto au kuwekewa kaa la moto kwenye mkono wako ni bora kuliko kugusa ngozi ambayo haikufai. Wengine hawasalimiani tu, kupeana na haki aiwa yawatosha, lakini mimi hulikariri sana neno hili. Poleni wanaume, poleni. Ukiona mwanamume apenda mno kusalimia salimia wanawake, kuwapa mikono, betri yake iko low. Huu ndio ukweli. Mwanamume sawasawa, yataka mwanamke akimpita hata kama mtongo apate hisia, ndio mwanamume kisawasawa. Ukiona mwanamume saa zote kuwapeana mikono wanawake saa zote, betri iko low bwana. Uwaje wewe? Wajua, niwaulize swala, hizi waya za spaki kuna moja yaitwa nini? Negative, neutral na nini? Hela nambia neno moja nyote mmekuwa hunikaia maina mia, sasa mimi nitashika ipi? Ha? Live wire na neutral ni hizo mbili. Athi atana nayo nayo. Nataka zile waya ambazo kwamba bila hizo moto hauji. Ni waya mbili, si ndio? Live wire na neutral wire, ndio. Haya, zile mbili huweza kuketi pamoja? Zaweza kukubaliana? Mbona hamujibu? Sasa wewe ni moja katika zile mbili, na mwanamke ni moja katika zile mbili. Ukiona mume na mke wameshikana, ima zote ni live wire au zote mbili ni neutral wire. Lakini kawaida mwanamume na mwanamke ni live wire na neutral wire. Hupambana hizi? Ha? Zikipambana? Sio kupambana zikiwa ukizigusanisha huwasha kuhupepua, ndio mwanamume na mwanamke. Lakini ukiona zimewekwa pamoja na hakuna umeme hapo, ngoja ule waya ukiushopoa kwenye plagi kisha ukaziweka pamoja, zitapiga shoti. Sasa ndio mwanamume apea mikono wanawake. Ukiona mwanamume amempa mkono mwanamke na hana hakupigwa na shoti, jua hakuna moto. Poleni, huu ndio ukweli, huu ndio ukweli. Mwenyezi Mungu hayaumba mwanamume ambaye kwamba hapigi shoti na mwanamke, hakuumba hilo. Amekuumba wewe, ukipambana na mwanamke shoti tayari, wewe uko tayari. Sasa sio kukwambia kwamba uende kuwasalimia na wanawake kisha Kwa maana kila tone la mai likianguka na dhambi hufanya nini? Huepuka. Subhanallah. Kweli mtu yatakiwa apende kutawadha, atakiwa atukie kutawadha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine atuambiaje? Katika mambo yenye kufuta madhambi, kuthratul khata ila almasajidi, kukithirisha kwenda sana msikitini, wa isbaghu alwudhui fil makarih, wa isbaghu alwudhui fil makarih, na kueneza udhu na kutawadha wakati wa baridi. Maana yake wajua mai wakati wa baridi, mai wakati wa moto utamwona mtu kana mai kana mikuta, baridi raha. Na haya makosa, uye msikitini wewe uifungulie mai hukumiminikia tu, makosa. Mai yamewekwa kwa ajili ya kufanya nini? Kutawadha. Tawadha mara tatu kuisha. Wataka kuketi kuitia kusikia raha ya mai ya baridi, nenda kwako, usimalize mai ya msikitini, makosa. Sasa Mtume swalla sallam asema moja katika jambo ambalo kwamba lafuta madhambi, kuthratul khata ila almasjid, kwenda kukithirisha, yani kwenda misikiti iliyokuwa mbali. Wa isbaghu alwudhui fil makarihi, na kukithirisha kutawadha wakati wa matukivu, yani wakati wa baridi. Wakati wa baridi kila mmoja hapendi kuoga, hapendi kudara maji. Ama wakati wa joto kama kipindi cha sasa, lao ingekuwa ni sunna kuoga kila kwenye swala watu wangeoga. Watu huanika mai siku za joto, lakini mambo siku zile za baridi, usinidare bwana, wewe kutawadha bwana, baridi kweli kweli. Sasa hapo ndo thawabu huzidi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea katika hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim, ma min muslim, hakuna muislamu yoyote, yatawadhau, hutawadha, fayuhsinu wudhuahu thumma yaqumu fayusalli rak'ataini, baada ya kutawadha udhu mzuri akainuka akaswali raka mbili, yuqbilu alayhima biqalbihi wa wajhihi, akamwekelea Mungu kwa moyo wake na kwa uso wake. Maona mwanzo umetangulizwa moyo, ekeleza moyo wako kabla uso wako, kabla hujasema wajjahtu wajhia, uwe una hakika moyo wako mwanzo umeekelea kwake. Illa wajabat lahul janna, uwe imempasa yeye kuingia peponi. Ya salam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuielezeao asema kwamba atahuru shatrul iman, kuitwahirisha ni nusu ya imani. Manake mara nyingi ukiitwahirisha utaswali, na swala ndiyo nguzo muhimu katika nguzo za Uislamu. Manake wajua, yawezekana Muislamu, nguzo mbili katika Uislamu hazianguki kabisa kwa Muislamu, shahada na swala. Kuna Waislamu umri wao hawakufunga na Uislamu wao sawa sawa. Kuna Waislamu umri wao hawakutoa zaka na Uislamu wao sawa sawa. Kuna Waislamu umri wao hawakwenda hija na Uislamu wao sawa sawa. Lakini haiwezekani Muislamu bila ya kuswali. Sasa tunene miskini kijana akizaliwa amezaliwa na sukari. Sisi tunajua wenye maradhi ya sukari vingi hawawezi kufanya nini? Vingi, sijanena wote, ukanambia mimi hufunga na sukari yangu. Vingi we humo. Wengi wenye maradhi ya sukari hawawezi kufanya nini? Kufunga. Sawa. Sasa mtu amezaliwa na sukari na sukari yake kama ni ile sukari mbaya, kila baada ya masaa lazima ale dawa au apigwe sindano, tamwambia afunge huyu? Sasa Muislamu huyu amewahi kufunga? Haya, baada ya kuwa hawezi kufunga, maskini anacha kutoa zaka, yeye pengine sindano hizo zinataka kusaidiwa. Haya, baada ya kuwa maskini hawezi kutoa zaka, huwa maskini huyo ataweza kwenda hija? Pengine aweza kunena maskini aweza akapata mtu akampeleka hija, lakini hiyo ni ndoto. Manake matajiri wapenda kwenda wao na hawayui. Kwa hiyo ukimpeleka mtu hija, ona kama mimi nimekwenda hija, Mungu atutakabalia, natoa ni mfano. Sasa mimi Usinione nimekwenda tena hija ukaniambia mbona ustadhi hakupeleka hapa. Mimi ukiniona nimekwenda hija jua nimepelekwa, sikwenda kwa changu. Kwa kuelezea usio kanena ule ustadhi henda yeye tu, upelekwa mimi, upelekwa. Lakini kwa changu Mungu atatupa tuende kwa zetu. Sasa wewe umekwenda hija, wewe una senti zako, Mungu amekupa tena nyingine. Uzuri ni uende wewe au uzuri ni umpeke mtu? Uzuri ni umpeke mtu kwa faida mbili. Utakapokumpeka mtu utapata thawabu za wewe umekwenda, na utapata thawabu za wewe umefanya nini huko. Sasa 2 in 1. Ha? Double hizo. Ukimpeleka mtu hija utapata thawabu za kuwa wewe umekwenda hija na wewe umempeleka mtu hija. Hiyo ni ya kwanza, sawa? Ya pili, ukimpeleka mtu hija, ukenda wewe hija, ukifanya mistake yoyote, tutakwambia hija yako imekuwa na nini? Imekuwa na nini? Ona hamkunijibu. Ukenda wewe hija, sawa, ukafanya mistake, tutasema hija yako imeingia nini? Dosari, sawa. Lakini ukimpeleka mtu hija, hata akifanya dosari, wewe yako wapata kamili, ni yeye yake imeingia dosari. Sasa mimi sikukupeleka ufanye dosari, mimi nimekupeleka ufanye ilivyo. Sasa umeona faida ni kupeleka kwenda wewe, ha? Kupeleka mtu na kwenda wewe, faida ni ipi? Umpeleka mtu, lakini nikipeleka mtu sitojulikana kama mimi nimekwenda, nataka watu wajue mimi nimekwenda. Umeshakwenda, peleka wendani yako. Lakini la. Sasa mtu aweza kuwa maskini asifanye ibada ya hija, Uislamu wake kamili, lakini haiwezekani swala ila kwa mtu ambaye hana akili. Maadamu una akili wewe, kuwa mgonjwa utakapokuwa, sikiza Kiswahili, maadamu unayo akili. Unamwambia na ule aliyoko ICU, ana akili ule, anafahamu. Umewahi kuona mtu kutoa ICU na fahamu zake mpaka utiwa kwa ICU? Hamuyue ICU? Ha? Kile chumba kile Kiarabu huitwa al-inaya al-murakaza. Kule ukishakutiwa wewe khalas, haiwezekani, huwa maana yake huna akili pale, haina neno. Lakini sasa ukiwa wewe unafahamu, hata kama huumwa vipi, lakini fahamu. Mtu akikuuliza huyambo, umjibu kwa mato, utakwambia swali kwa nini? Kwa mato. Si hujibu kwa mato? Swali kwa mato. Hujibu kwa nini? Kwa kidole. Utakwambia swali kwa kidole. Allahu akbar, sami Allahu liman, kwa moyoni tu, Allahu akbar. Wewe umeona mtu fanya yao nani ule, kumbe uswali swali. Kwa hiyo nguzo peke yake ambayo haianguki ni nini? Swala. Sasa ndio ikawa udhu ni nusu ya imani, kwa sababu ukitawadha mara nyingi, ukimaliza kutawadha utahitaji kwenda kufanya ibada gani? Ya swala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea kwamba ufunguo wa swala ni tahara. Yaani kila kitu kina funguo. Ufunguo wa swala ni tahara. Ukitaka kuingia katika swala, nenda katawadhe. Kwa maana yoyote atakayekuswali bila udhu haisihi swala yake, ingawa kuna wakati itakulazimu uswali bila ya udhu. Uko mahala haiwezekani, mathalan wasafiri wewe, dereva nita kuswali, dereva akwambia hatusimami sisi. Hamusimami kuna nini? Hapa simamiki, hapa kuna majambazi. Alfajiri imeingia, utatia ni taakhiri? Muko jamanini? Au nimewachosha mada ya leo. Alfajiri imeingia, dereva ukimwambia asimamisha gari, ukwambia hakuwezekani, kuna majambazi.
Utasimamisha kwa mpaka jua litoke, utanena mmetia nia taakhiri, basi alfajiri taswali asubuhi. Iko hiyo nia hiyo? Jamanini, iko nia hiyo? Alfajiri haichelewesheki wala huwezi kuiswali mapema, utaiswali baada ya kuingia. Sasa ufanye nini na wewe uko ndani ya gari huna udhu? Tutakwambia swali bila ya udhu kwa kutunga muko. Tutakwambia swali bila ya udhu kwa ajili ya kuutunga, kisha ukifika tawadha, swali utakiwavyo. Lakini lazima wakati ule wewe sasa mtaekelea wapi? Ekelea utakapo, muhimu swali tu. Fa inma tuwallu fa thamma wajhullah. Gari lenda kwa huku na wewe ekelea huko huko. Sasa utaswalie kuekelea huku, kiti hakizunguki. Waate watu wakwambie sasa mushkili mkubwa pengine uketizie nako. Unajua ko? Ha? Kijondi. Utandro wapoteza zaidi. Ko mwizi ko? Khalid wajua ko? Si ko, kuna ko na ko. Uketizie na jana la kike, tena nimekuvalia kisuruali kifupi tu. Swali hivyo hivyo, kwani lazima muangalie? We swali, we muangalie Mungu. Funga mato. Funga mato. Ule mwa aliambiwa, alikwenda interview kutaka kufanya kazi skuli ya wanawake, akaambiwa hapa kuna wanawake na mabinti za watu, je, wakikutongoza mwanamke akikufungia ito, akamwambia mimi nitafunga yote mawili. Si amenifungia moya, mimi nitafunga yote mawili, utapata kumuona. Swali muhimu, wewe uswali. Jamanini, wallahi Waislamu tuidharau swala kwa jambo ambalo halina sababu. Utakuta watu wengi kwambia, taswali vipi? Swali iwezekanavyo, wakati ukiingia wewe fanya, piga ua, swali vyovyote. Baadaye ukipata ile nafasi ya kuiswali kwa makini utailipa. Hata Mungu atakushuhudia kwamba wewe hukuutupa wakati bila ya swala. Umeswali ingawa sivyo, lakini nimeswali ya Rabb. Yani uwezo wangu wa kuswali hivi sasa ni hivi. Na hii utaifanya vipi? Unapoona swala ni nafasi, swala si jukumu. Sasa mathalan wewe umeagana, walillahi almathalul a'la, umeagana na president ataka kwenda kumuomba, una matakwa yako wewe utakwenda kumuomba, sawa? Ukenda ukaambia wewe appointment yako ni saa ngapi? Saa 5:30 mpaka saa 6. Saa 6 president ataka kufanya nini? Kutoka. Sasa umekaa 5:30 tayari, sita kasorobo, sita baada moja, tamaa imeshafanya nini? Simuoni tena. Saa 6 president ametoka. Pole bwana, twende. Wamsindikiza enda kwenye helicopter, utamwambia haja yako? Hutamwambia? Muuliza nyinyi. Sijiulizi mimi. Utamwambia humwambii? Wewe umekuja kumwambia ndiani? Wewe umeagana umwambie njiani au umeagana umwambie ofisini? Lakini hukupata nafasi ya nini? Ulioipata nafasi ya wapi? Lakini ukasema hapa hapa njiani, wacha nimwambie japokuwa kwa ufupi. Na wewe umepata nafasi, mwambie Mungu. Ile ni nafasi yako, kwa nini uiate? Mwambie ya Rabbi, nilikuwa nije ofisini kwako, lakini ni haya madereva hataki kusimamisha magari. Kwa hiyo hapa niliopo hapa hapa, ya Rabbi, mimi natuma maombi yangu. Lakini wewe mwenyewe huna haja, huna maombi, huitaki hiyo nafasi. Sema president akupata na mimi kama yeye hakujali na mimi sikujali. Ndio maana yake. Wajua pale swala ikiingia wakati wewe usipo ukawa hukujali ule wakati ukauata, kama kumwambia Mungu ndio mimi sina nafasi ya mimi nina kazi hapa, niko safarini, mimi taabani, mwenyewe usaga hapa. Ndio maana yake. Masikitiko wallahi. Na wewe ukionekana uswali, la lole napenda mno kuswali. Tabu hizo za nini bwana? Dini si nzito bwana. Jamani, ni si masala ya uzito, ni masala mimi hii nafasi naitafuta, nimeipata, kwa nini niiache? Wallahi Waislamu watakustaajabia wewe. Yaani wewe hela nenda pale Mtito Andei, watu wakishuka enda hoteli, wewe enda msikitini. Twende kale bwana mwanzo. Kila mmoja apenda kile akitakacho. Wewe wapenda kula kale, mimi napenda kuzungumza na Mungu niate.
Mi haja yangu ni Mungu, we haja yako ni tumbo, nenda. Umekula siku nyingi, faida yake nini? Kisha gari imepata ajali, imekufa, nenda Mungu tamweka pema. Mungu alikuswali. Kuna mahala pema bila swala? Hawekwe wapi pema na yeye hakuswali? Subhanallah. Wallahi haya ni matatizo jamanini tunayo sisi Waislamu. Hata hayo makubwa hapa gari huondoka hapa, gari za Waislamu huondoka hapa alfajiri, alfajiri. Tena ukikata tikiti ukwambia hey, hatumsubiri mtu. Swali tu mara moja. Kama ataka kuswali kata gari ya pili. Ha? Yaani gari ya kwanza ni gari ambayo ya watu ambao hawaswali. Subhanallah. Wallahi masikitiko. Gari za Waislamu, madereva Waislamu, makondakta Waislamu, tajiri Muislamu. Kisha watakaobarikiwa. Kisha gari ikichomeka, gari ikipinduka, na mahasidi. Una mahasidi? Yaani wewe mtui Mungu wa mtui Mungu mno, Mungu hana pahala pa kukuadhibu ila kwa hasadi. Subhanallah. Tumcheni Mungu jamanini. Tumcheni Mungu. Tumcheni Mungu. Tumwekeni Mungu mbele. Tuwekeni swala mbele ya kila kitu. Ndio kaambiwa ukimuona mtu swala hakuipa first priority, usimtarajie kuongokewa hoyo. Sababu Mwenyezi Mungu ameweka adhani, na ndani ya adhani uambiwa hii hayya ala salah, hayya alal falah, ndo ni mufaulu. Ikiwa wewe huswali, kufaulu huko utakupata wa? Ukitaka kufaulu swali. Ukitaka kufaulu swali. Bila swala hakuna namna ya kufaulu. Angalia wale watakao kutiwa motoni, swala la kwanza wataulizwa ma salakakum fi saqar, ni lipi lilowapeleka nyinyi mkaingia kwenye sakar? Hawatajibu, qalu lam naku. Kitu cha kwanza lam naku minal musallin, ndio cha kwanza. Cha pili walam naku nut'imul miskin. Kibaya zaidi wa kunna nakhudhu. Watu wakitia story na sisi tumo ndani, hatuangalii zile story. Tia na wewe utatia sherehe. Nyamuna mna habari basi, kuna latest, kuna mpya hujaipata wewe. Hoyo si hivyo bana. Hoyo aliwahi kufumaniwa si mara kwanza hiyo. Aliwahi na kugo haya. Mahala kwako kuko. We kila watu wakitia story na wewe ongeza. Na yo Mungu amejalia mitihani watu nakhudhu ma'al khadhin fi WhatsApp. Mfungwa na grupu aswa haja jamani, nini tupeni umbea leo hivi hivi tena. Tupeni umbea, ataanda mmoja, hankupeni yangu basi hiyo kali. Subhanallah. Hey, hatari. Mwenyezi Mungu alinena wa idha raita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Hey, ukiona watu zungumza mambo ambayo hayataki Mungu wawate, mpaka wakizungumza mengine na wewe ndio shirikiana na wao. Afanya nini bwana? Na ndio Mtume swalla sallam aliwaambia masahaba, iyyakum waljulusu fi turiqat, iyyakum waljulusu fi turiqat, hakuna kuketi maskani. Ha? La la, tusiketi tena maskani. Ya Rasulullah, ma lana fi majalisina buddun, sisi hatuna budi kukaa maskani, lazima bwana. Tunataka kuteza dumna, tunataka kuteza dama, tunataka kuteza keram, tunataka kuteza drafu, tunataka kunywa kahawa, haswa zikao za kahawa hizi. Nakumbuka safari moja kuna watu walikuwa wakinywa kahawa, mmoja akanena kule kwetu kuna mbuzi Land Rover pita kwa tini. Ani mbuzi ulikuwa ukubwa wake Land Rover pita kwa tini. Jamaa kila mmoja mmoja akasema kule kwetu kuna ngoma hiyo ikipigwa kama imepigwa Nairobi, watu wa Mombasa lazima waisikie. Ule alo na mbuzi alisema ngoma hiyo imeambwa na mnyama gani? Akamwambia mbuzi wa kwenu. Hapo kwa hapo walimlipa. Hizi sehemu za kahawa, zile kahawa sisi utiwa nini? Wakishakupiga kila mmoja atakutoa story yake. Tena the story haziwahusu. La, Mtume hakutukataza ketini kunwani kahawa, lakini aliwaambia a'tu turuqa haqqa, ipeni njia haki yake. Maana saa nyingine maskani apitao hushikwa, mpaka mwingine ukaona siku moja kulikuwa kuna maskani namna hiyo, kawa Wamebakia wawili, ule kila mmoja bado wewe, sitaki niondoke usio kanisengenya. Mtu atabaki pweke. Manake apitao na ule aondokae. Boss, umemwona ule aliondoka naye pia sikatiti. Ewe asalimiki yoyote. Imekuwa ondokae ushikwa yeye aondokae. Sasa wakabaki wawili, kila mmoja mgoja mwende aondoke, mwambia siondoki. Nisije nikaondoka na wewe nitakuzungumza yeye mimi peke yangu. Akamwambia basi tuinuke pamoja ndio tuondoke. Subhanallah. Atu turuqa haqa. Haki yake nini? Akana ghadhul basar. Mwanzo kufunga macho. Mwanzo yani apitao msimtazame, ndo maana yake. Apitao msimtazame. Hata mkimuona msimwangalie, muoneni tu lakini msimwangalie. Maana yake waweza kuwa umeketi maskani kipitacho ukiona, lakini usikitazame. Kisha akanena kaful adha, kuzuia udhia, ni msiudhiane, msikosane. Kisha amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar, lengo iwe ni hayo, kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nimenyamaza kusudi, maana mstaki masala yapite saa mbili. Saa mbili takatuswali kama yako. Naam, na kabla hatujaanza kuuliza, wiki ijayo inshallah mtanisamehe, darasa itakuwa hakuna kwa wiki ijayo. Yani Jumanne, Alhamisi, Ijumaa darasa itakuwa hakuna. Jumanne nyingine inshallah, Jumanne ya Disemba, Mungu akituweka hai na uzima, na sisi tutakwenda na safari inshallah. Haya, Salimu yote akuuliza, tuande huku tuande kwako. Haya, bismillah. Swala tatu tutamaliza, utamaliza wakati. Haya, bismillah.
Ya kwanza umezungumzia umati Muhammad kwamba katika kutawadha ndio alama yetu ya kujulikana.
Aha. Aha.
Kuna wenzetu hawatawadhi macho. Je, hao watajulikana vipi? Swali la
Tuende moja moja. Wewe atakiani huyo atajulikana vipi? Wewe julikana wewe tosha. Una hamu atajulikana vipi? Una hamu huyo uliza umati mwingine utajulikana vipi? Umejulikana wewe tosha. Wataki wate watu na mitume yao wajuane wao. Wewe bora si ujulikane wewe tu. Sijui watajulikana vipi. Sisi tumeelezwa na wao, pengine mitume yao na wao wamewaeleza shani maungo shauri yao. Sisi tumeambia ukitawadha ni alama ya wewe kwenda kutaweza kufanya nini kule kujulikana. Bila shaka na wao watakuwa na alama zao, lakini sisijui zipi. Haya, sali iwe na muhimu zaidi hilo.
Swali la pili, bana, nimesikia adhana katika harakati zangu, naona kama nyumbani nachelewa, nikasema nitaswali nyumbani.
Ehe.
Kaenda kwa hivi kamaliza shughuli yangu, kaenda nyumbani. Nikifika nyumbani katika harakati ya kucheza cheza na watoto, mara nikajikuta nimejibwaga. Kuja kuamka alfajiri adhana, na maana isha sikufanya sikuiswali. Je, watu wangu
Asema suala lake, asema kwamba amesikia adhani ya Isha lakini ameshikika na kazi, akasema nitaswali nyumbani, nitaswali nyumbani. Alipofika nyumbani akashughulika, akateza na watoto. Sijui sasa hao watoto, mama pia ni mtoto, manake kwingi ni kutudanganya sisi tu kuteza na watoto. Haya, akateza na watoto mpaka usingizi ukamtukua. Akishtuka ni alfajiri, amelala na swala ya Isha hakuswali. Kula ulikula? Nena kweli? Haya, hakuwahi kuswali tu, lakini kula alikula. Sasa ameinuka ni alfajiri, afanye nini? Ikiwa ile alfajiri ulioinuka wewe, wakati mimi naweza kuswaliisha na alfajiri niipate ndani ya jamanini, tafadhalini nijibuni, hata kama jibu, hata kama sivyo wewe jibu tu, mimi ufurahi, nitajua kama nyinyi mko pamoja na mimi. Yani mathalan mimi nimeinuka alfajiri sasa hivi kumeadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar, ndo alfajiri imeadhiniwa mwadhini wa pili. Maana wakati naweza kuswali Isha na alfajiri nikaiswali ndani ya alfajiri, ndani ya wakati. Tutakwambia hufai kuswali alfajiri kabla hujaiswali isha. Lakini wewe alfajiri yenyewe umeinuka, iko kwenye kipindi cha lala salama, manake ukiswali isha na alfajiri itatoka. Mando swali alfajiri, lakini una na dhambi sasa huku nyuma, kwa sababu ulikuwa una nafasi ya kuweza kuswali isha huku iswali. Na una hakika gani wewe sasa utafika nyumbani uswali? Sijasema haifai, yafaa kusema mimi nitakwenda kuswali isha. Ina wakati mrefu sana, hakuna swala ndefu yenye wakati mrefu kama, lakini wajua kule kuswali mapema ni kuondosha dhima. Kule kuswali mapema ni kuondosha dhima. Na katika matatizo yanayotokea wanawake huchelewesha kuswali. Sasa tujalie ni mwanamke, si wewe, tujalie mwanamke, kumeadhiniwa isha, akasema ah, ngoja niangalie kipindi, kikimaliza nitaswali isha. Sawa? Kipindi kikimaliza damu imekuja. Tuko muko hapa? Mwanamke isha imeadhiniwa na kipindi kimeadhiniwa, hichi kitaadhiniwa na waadhini wa kheri na kile kitaadhiniwa na waadhini wa shari. Isha imeadhiniwa na kipindi kimeadhiniwa. Mwanamke akasema ah, ngoja niangalie hichi kipindi, mmeshakaa sasa, kimaliza nitaswali kwa makini, maanake sasa nitaswali haraka haraka, nitakuwahi kipindi, afadhali nikae niangalie kipindi, nimalize kipindi, mwanzo kipindi hichi kisha ndo kipindi cha Mungu, kwanza hichi muhimu, kisha cha Mungu baadaye. Haya, akaangalia kipindi, akimaliza kipindi ile kuinuka damu mwa. Umefahamu maana yake? Wanawake wengi hii swala ndo imekula kwake, yaani hii swala ndo usema basi, na kumbe hii swala bado iko kwenye shingo. Akitwahirika lazima ilipe ile swala, akitwahirika lazima ile swala. Wanawake wengine henda harusini, metoka adhuhuri kwenda kupamba lunch, si ndio? Uita lunch, si ndio? Wanawake pia siku hizi mko henda lunch. Mimi sikukumbuka wakati mimi kijana wanawake henda lunch. Sasa wanawake mkwenda lunch. Haya, amenena mimi nikirudi saa 8 hawarudi saa 8 siku hizi rudi magharibi, lakini tunene atarudi saa 8. Nikirudi saa 8 nitaswali adhuhuri. Mekwenda harusini, ile tamba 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 damu mbwa. Ile swala lazima aiweke kwenye dhima yake. Ile swala lazima iweke kwenye nini? Dhima yake. Siku atakapotwahirika mwanzo ailipe ile swala. Wakati wowote ule atakapotwahirika. Tena wanawake wana makubwa zaidi. Wallahi jamanini, swala hizi ndo zitatutia motoni sana. Mwanamke ametwahirika hivi sasa, tuseme hii magharibi ametwahirika, lakini ayua nikiosha nyee, ule bwana akirudi na mongoka wake huko ataniosha nyee tena alfajiri. Sijui umefahamu hapa? Kama ukufahamu tuwatie wenyewe. Mwanamke akasema mimi niingie choni nioshe nyee, ule mume wangu aje azione nyele zimeoshwa, ataona leo mechi iko. Yaani mimi naweza kuteza leo, mimi kutaka au sitaki. Sasa kwa kukimbia asiteze mechi, akabidi asioshe nyele, aseme nitaosha wakati gani? Alfajiri. Tuko hapa jamani, ni muko? Aseme mimi nitaosha alfajiri, kumbe ana magharibi adaiwa, ana naisha adaiwa. Sasa wewe fanya ona ukorofi wako, manake ni ukorofi uno. Mwambie tu mume wangu, tafadhali nimeosha nywele lakini nisikitikia kwa ajili ya swala yeo tu. Kesho sipindi si ziwili za mechi, kuna first half na second half, mimi nitakuongezea na extra time, lakini yeo ni ruhusu. Tuko hapa na wewe kuwa mtu ndani wako haijisikii, hakupanga, muate aswali. Siwe wewe ndio sababu mwanamke mpaka kuata kuswali kwa kukimbia ukorofi wako. Maana hiyo utamtesa na hilo janga lako lokuwa nalo. Lakini wanawake wako radhi.
Waate swala kwa ajili asilale na mumewe, makosa. Sasa wewe ulofanya makosa na wao ndio hufanya makosa zaidi. Naam.
Swali la mwisho,
Haya.
na tabia ya kuingia msikitini nikaweka simu chini, swala ikavunjika, kumbe leo nimesahau kuweka silent. Mara moja niko ndani ya swala, simu inaita. Je, nikishuka chini ili mradi niizime, swala yangu itakuwa imesimama vipi?
Naam, asema ana tabia ya akia msikitini kuswali huweka simu chini. Sasa yeye kawaida hufunga, huiweka silent ile simu kisha akaiweka chini akaswali. Siku hiyo ameweka simu chini akasahau kuweka silent, na jamaa naye hasiangalie time, kawa humtwangia simu, na kuna watu akikupigia simu baba waweza akakumalizia betri. Ah, wewe kwa tabia yake mpaka umpigie sana, takupigia na wewe sasa nyimbo uloziweka. Kwa hiyo tatizo nyimbo uloziweka, angalau ungekuwa umeweka Qur'ani, si kuna kitu watu wangesikiliza ule msomaji, lakini mambo sasa hazisikiziki msikitini hizo uloziweka, hazikubaliani na msikiti, umezitia kinguvu zenyewe hazitaki misikiti, wewe ukazitia kinguvu msikitini. Sasa ende tini akaitukua ile simu aizime au aiyate, ukenda na swala imekwenda, ukenda na swala imekwenda, fanya nini? Ipige guu ivunde, sio hata kuinyamaza. La, waweza kuivuta na mguu ukaibonyeza pale, lazima kuna mahala pa silent, bonyeza na mguu. Manake afadhali ufanye haraka wewe kuliko kutushawishi sisi wengine. Wajua kwa nini maamuma hawakuwekwa kusoma kwa sauti? Asome imamu peke yake ni rahisi wajua kuna maamuma wengine kwa wale maradhi ya wasiwasi, wewe utafikiri hushinda imamu, bismillah bismillah, wewe hapa ukereka, wewe unyamai na wewe ndio imamu. Haitakiwi, itakiwa kila mmoja asome ajisikie yeye mwenyewe. Sasa wewe umetuwekea simu na saa ingine ukapata huku simu na huku simu. Sasa kuna na wengine miskini huyo akapambana na kile kiliacho kwenye simu ndio wakipendacho, kama amesahau kwenye swala hushuka nayo tu. Ha? Saa ingine mtu, kuna bwana mmoja alikuwa na nyimbo aipenda. Sasa na yeye kazi yake ni muadhini, lakini ana nyimbo aipenda, akisikia nyimbo hiyo hutoka kwenye timing. Yeye ni imamu haswa, lakini ana nyimbo aipenda, akisikia khalas. Sasa siku hiyo uswalisha, kuna gari kaya ikapaki hapo, imewasha ile nyimbo. Sasa ule imamu huikaza ile nyimbo, manake imekuwa utikisha kitu usoma, basi Allahu akbar, akarukuu. Ile akirudi kwenye rukuu akaitia sami Allahu liman hamida, manake mahadhi ya ile nyimbo imemshinda, imemtoa kwenye timing. Sasa usiokaweka ukamwona tena imamu ameanza la haula wala. Lakini nukta muhimu ni hii jamanini, haya hutokea sana, na yakitokea, wajua kuna bwana mmoja, hichi ni kisa waqi inakuelezea, aliingia msikitini, miskini ni hayo, mepita ana stress kibao, kumeadhiniwa urongo. Kuna watu yula yote walionayo, lakini swala hawawezi kukosa, stress tele, lakini amesikia mwadhini akaingia msikitini, mesahau kuzima simu tena, kwa bahati akaswali swafu ya kwanza, na ameingia akaswali sunna, akaswali sunna, hakuna simu ipigwao. Ile kuswali faradhi nyuma ya imamu, simu grrrr. Imamu akimaliza, si kwako baba, alimkosha akamkosha akamkosha. Tatizo nini? Simu imelia. Kwani mimi nikiingia msikitini huambia watu tafadhali nipigiani watu wasikie toni yangu? Yaani anaye simu yake inaelia, sisi tuitahidi tuzime, lakini mtu akiwa hakuzima Tujaribu kumpa nafasi miskini kuwa amefanya nini, amesahau. Hakuna atakayekusudia Muislamu kuingia msikitini awashe matoni. Ule bwana akatoka akenda baa, yeye ana stress, amekuja msikitini, imamu naye akamkosha. Kwenda baa, stress zile alonazo, meketi upiga mvinyo, akapiga ile mikono, yani kumbuka yale mambo msikitini, vunda glasi, vunda tupa, sorry sir, watu wa baa, sorry sir, never mind, hakuna neno, si chochote. Sasa yeye asema nyumba ya Mungu natukanwa, nyumba ya shetani naombwa mimi msamaha, siendi tena nyumba ya Mungu. Nani alomfukuza msikitini? Nyumba ya Mungu ametukanwa, nyumba ya shetani anaombwa yeye msamaha, na yeye ndo alovunda. Wewe waweza kuwaona kwamba ati una hamasa na msikiti, mambo gani hayo, puzi gani watuletea msikitini, ukamfukuza mtu. Mwambie bwana, pole, najua umesahau, lakini jitahidi ukija hakikisha simu yako short and clear. Ndo ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Mwanzo tumia akili, use your mind, baadaye wal mau'izatil, baadaye mawaidha, lakini use your mind. Mwanzo tumia akili. Usipotumia akili waweza kuwafikisha watu mahala pabaya sana. Tumefahamu ha? Kwa hiyo wewe zime kwa mguu. Naam. Ngojani.
Swali moja pengine hapo nimezungumza wewe mwanamke
Ehe.
katika hiyo umesema kwamba kuna hedhi, pengine mtu akachelewa kwenye swala mpaka akapata haja zake. Sasa kulingana na zile timetable zilizopo katika ni time za swala kwa saa za pwani, mara nyingi pengine adhuhuri imeingia saa 6 na dakika 36 ama pengine na nusu, lakini mwadhini huadhini time hii, pengine saa 7 kasorobo.
Naam, ni kweli hapa hii ni nukta ni muhimu sana ifahamike. Hii ni nukta. Wajua kuna mara nyingi magharibi ndio huadhiniwa kwenye wakati wake na alfajiri, lakini swala nyingine zote huingia wakati kisha baadaye kukafanya nini? Kaadhiniwa. Mathalan hivi sasa isha imeshaingia, lakini sisi tutaadhini saa 2. Mathalan adhuhuri sisi hapa Shibu huadhini saa 6, saa 7 kasrobo, lakini huingia saa 6:30. Sasa saa nyingine mwanamke ukwambia kwani Shibu kunaadhiniwa? Usiulize Shibu kumeadhiniwa, uliza adhuhuri yaingia saa ngapi. Yaweza kuwa adhuhuri imeingia na msikitini bado hakujaadhiniwa. Ni muhimu sana haya tuwaeleze wanawake wetu majumbani. Sisi hatutaki kusoma na wao hawatuwapeleki kusoma. Ni muhimu wanawake wajue alfajiri yaingia wakati gani, adhuhuri yaingia wakati gani, alasiri yaingia, ili ile damu ikija mwanzo aulize ilipokuja ilikuwa tayari alasiri ilikuwa bado, ilikuwa tayari adhuhuri ilikuwa bado, ilikuwa tayari magharibi ilikuwa bado, ilikuwa tayari isha ilikuwa bado. Ni muhimu sana masala haya tuyaelewe, ili tusiandame miadhini. Miadhini mingine huja baada ya time imeshafanya nini, imeshaingia. Naam, Salim. Ha? Mume.
Pesa zake kwa njia ya haramu, hawekei watoto wake wala kuwajali.
Aha.
Mke ikawa huiba kuwekea watoto baadaye.
Hizo za haramu.
Hizo hapa huyu pesa zake za halali, lakini huzitumia kwa njia ya haramu.
Aha.
Mke ikawa yuiba kisiri kuwekea watoto baadaye, itakuwa wapata madhambi.
Haya. Suala muhimu sana. Asema baba anafanya kazi ya halali lakini hawawekei watoto wake pesa za baadaye. Mwahitaje? Hana saving ya watoto, sio? Sasa mama kwa kuwapenda mno watoto humjepea huyu mumewe akiwapelekea benki kwa siri. Je, yafaa? Haifai. Jamanini, hakuna masala ya kuwekeana. Ni wangapi wamekwenda zijana wazazi wakabakia? Hakuna. Hakuna walokufa hakuna hapa walofiliwa na wanawe akabakia baba. Sasa zile pesa, mathalan mimi nimewekewa pesa nikafa mimi, na zile pesa zimechukuliwa kwa nani? Kwa babangu, sawa?
Sawa, mimi nikafa, babangu uko hai, zile pesa nilowekewa mimi ni mirathi, si mirathi? Na zile pesa zilikuwa zatoka kwa nani? Babangu. Kwa nini zirithiwe na pesa za babangu? Sikupewa na babangu, ni mamangu amenitukulia kwa babangu kwa siri. Haifai. Ifaao ni hini ipi? Baba hawanunulii chakula cha kutosha, yani huwanyima, yani hampi ule mke matumizi ya kutosha. Mke ameruhusiwa kutukua kwa ajili ya matumizi ya dharura, lakini mke, mume wangu hanipi pesa za kwenda za nguo ya harusi, usitukue. Mume wangu hanipi pesa za kutilia hina, usimtilie. Hanipi hata za wanda, mpakie makaa. Si hataki matezo. Waswahili kwambia matezo, matozo, gharama. Wataka kupambiwa wewe, toa. Ye hataki. Kuna watu wengine wenyewe wapenda ugali hivyo hivyo, hataki mituzi mituzi. Wakwambia utaka kitu natural, au sio? Muate, usimtilie hata mafuta ya nazi, muate hivyo hivyo. Haifai, haifai mke kumuibia mume ila kwa pesa za dharura. Unajua maana dharura? Harusi si dharura, kumpambia mumeo si dharura, kuwekea watoto akiwa wagonjwa si dharura. Akiwa mgonjwa muibie, sema akishikwa na ugonjwa, asiposhikwa mbona hukwenda upande mwingine? Sema ashawahi kuwa mgonjwa. Mimi nimekwambia akiwa mgonjwa muibie, lakini ili akiwa, alokwambia nani atakuwa mgonjwa? Alokwambia nani atakuwa mgonjwa? Sasa wewe akiwa mgonjwa kakopeshe, kisha muibie ulipe. Umeona ndio hiyo? Lakini usiibe ati kuweka kwa ajili akiwa, kwa ajili ikitakiwa fees, kwa ajili ikitakiwa tuition. Kumetakiwa tuition, iba. Ewe hapo hapo tukua au kopesha kisha muibie huyu mume. Nawe dume utaketi wewe mume wewe mpaka uje pewe. Kuna wanaume hulala na zipochi na watamani wageuke, lakini hucha. Jamani, kuna watu mabakhili hungia na zipochi choni, au akiingia mwanzo mpaka hesabu. Mke wake amuuliza, unani mbona hesabu pesa? Unajua yule aninipa hata siku zihesabu. Hakuhesabu kwa hakupewa na yote. Uhesabu kwa ajili ya kumwogopa nani? Mkewe. Salala, mume na mke hamuaminiani, yani kuishi. Mke naye ngoja atoke tu, noti ya 100 huitoa kaitia 50. Basi maisha namna hiyo. Naam.
Swali
Haya, huyo na mimi
Bismillah.
sijui kama wakati utatosha. Sitaki kuvuka saa 2 leo.
Kuna imamu kuswalisha, lakini yeye huvuta bangi na kula mongokaa.
Naam. Naam.
Je, inasihi kumswalisha?
Mtihani. Sema imamu huswalisha, huvuta bangi na hula mongokaa. Je, hufaa kumfuata? Ikiwa hutomfuata, yani huyu imamu avutao bangi imamu wa Jerusalem huyo Jamaika, imamu yeye huvuta bangi na yani akiwa kuvuta bangi na zingine huvuta, hufaa kuswali nyuma yake? Na wao wamekosa imamu ila hoyo, au maamuma pia na wao labda huzitia na wao. Kutabaki kuna mambo mawili. Kwanza, huyu imamu ayue jukumu la kibla. Hii masulia. Wewe waelekeza watu kwa Mungu, we hali yako namna gani na Mola wako? Dhamana hii, dhamana. Ikiwa dereva aona dhamana ya roho, hii ni dhamana ya dini. Hapa si mahala pa kupiganiwa, hapa si mahala pa kukimbiliwa. Wachukua dhamana ya dini ya watu, wachukua dhamana ya Uislamu wa watu. Kwa hiyo mbore mwenyewe aitenge. Ikiwa hakuitenga, mfuateni kwa njia nzuri. Mumeona la ameshikilia, ikiwa nkutengana hapa kutakuwa mambo ya kupigana bakora, atakao naye kuswali, asotaka ende msikiti mwingine.
Walfitnatu ashaddu min alqatli. Ukiona utaeta ugomvi. Hajjaji bin Yusuf alikiua watu na ameswalisha watu akamwandama, usiswali nyuma yake, uangalie ungekula mbati. Kwa hiyo ukiona utaita fitna, jitenge wewe. Umeona waweza kumwambia, na huyu imamu yeye singojee kuambiwa. Ningewapa kiswa cha imamu mvutaji bangi, lakini siku nyingine. Naam, mwisho sidhani kama nitawahi. Naam.
Katika hadithi mashuhuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja manabii waliotajwa katika Qur'ani ambao 25,
Naam.
na pia kumetajwa, kuna visa vimetajwa kwa manabii ambao hawakutajwa majina kwenye Qur'ani.
Naam. Naam.
Mmoja ni yule alopita katika mji akauliza, vipi Mwenyezi Mungu akuzidishia huu mji? Watu wanavyuoni wakafasiri kuwa ni Uzair alayhi salam.
Naam.
Lakini tupata aya katika Qur'ani inasema waqalat yahudu Uzair, qalat nasara al-masih. Je, huyu ni ule Uzair ni nabii ama ni Uzair mwingine?
Kwa hiyo nikikujibu kwa ufupi, uzuri waqalat alyahudu waqalat an-nasara, kila mmoja ametaya wake, hakutaya majua Mayahudi na Manasara, kila mmoja anachokiabuducho.
Uzair.
Hawa ni Uzairi huyu huyu Uzairi, na hawa ni Masihi huyu huyu Masihi. Umenifahamu?
Sasa itakuwa Uzair imetajwa katika Qur'an
Umetajwa
na ile hadithi ambayo imetaja manabii 25.
suala liliyoko Uzair ni rasul au ni nabii? Unajua kuna rasul, kuna na nabii. Umenifahamu? Kuna rasul, kuna na nabii, na kuna nabii ambaye ni mursal. Kullu rasulin nabii walaysa aks. Unajua kuna mitume wengine hawakutumilizwa, walipewa wao tu nishani yao. Ni mtume kama yeye tu. Wewe mtume basi, kazi yako wewe ni mtume tu. Tumekupa ni zawadi. Kuna mitume wamepewa ule utume na wakatumilizwa. Huyu huambiwa ni nabiyun na ni mursal. Toko. Asante. Tosha sasa, saa 2 utanisamehe siku nyingine inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.